Asante sana. Habari za asubuhi. Kwa niaba ya wachezaji, maandalizi yamekwenda vizuri kabisa na leo tunaelekea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kesho.
Sawa. Maswali kwa nahodha?
Nafikiri jina la mchezo wenyewe inaitwa Mzizima Derby. Kwa hiyo inaonyesha ni aina ya mchezo gani ambao tunaenda kukutana nao. Kama wachezaji tumejiandaa vizuri na ukizingatia kwamba tupo nyuma ya alama ya wapinzani wetu ambao wanaongoza. Kwa hiyo ni mchezo muhimu ambao lazima sisi tuhakikishe kwamba tunaweza kupata alama tatu. Lakini kama wachezaji nafikiri tumezungumza vya kutosha kuhakikisha kwamba katika mchezo huu tunaenda kufanya vizuri na kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu ambazo zitazidi kutusogeza katika mbio hizi za ubingwa. Aina ya mchezo ambao tunaenda kucheza kwanza ni watu ambao tunafahamiana, na siku zote unapoenda kupigana na mtu ambaye unafahamiana naye kiukweli tunakuwa na mechi ngumu. Kwa hiyo kama wachezaji tumejipanga, lakini kikubwa zaidi tutaenda katika maelekezo ambayo walimu wetu wanatuelekeza kuhakikisha kwamba tunaweza kuumudu huu mchezo.
Sawa, swali jingine.
Mchezo wa kesho nafikiri utaamuliwa zaidi na mbinu za walimu. Kwa hiyo mimi kama mchezaji au sisi kama wachezaji ni jukumu letu kusikiza walimu wanahitaji nini katika mchezo husika. Kwa hiyo tutaingia katika mchezo huo kuhakikisha kwamba tunaheshimu Azam, lakini pia kama wachezaji tunafuata maelekezo ya walimu ambayo atatuelekeza kuhakikisha kwamba tunaweza kuumudu mchezo na kuweza kupata matokeo. Azam hawakuwa na matokeo mazuri katika mchezo wa mwisho, lakini haimaanishi kwamba si timu nzuri. Wana timu nzuri, wana kikosi kizuri, wana wachezaji bora. Mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu kuhakikisha kwamba kila timu inahitaji alama tatu. Kwa hiyo sisi kama Simba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapambania alama tatu na tuweze kupata matokeo mazuri.
Sawa, swali la mwisho kwa nahodha.
Mohamed Hussein, kwanza hongereni kwa matokeo ya mchezo uliopita. Kesho ni mchezo.
Michezo mingi sana ya ambayo tumecheza na Azam imekuwa ni michezo ambayo hata kama matokeo yanapatikana inakuwa ni bado ni mchezo unakuwa ni mgumu sana. Kikubwa kama nilivyosema awali kwamba tutaingia kwa tahadhari, tutawaheshimu wapinzani. Nafikiri Tanzania au wapenda soka kwa ujumla watakuja kuangalia aina ya mechi ambayo itakuwa ni nzuri sana, ukizingatia kwamba mechi imepelekwa katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo tutakuwa na mchezo mzuri sana. Naamini Tanzania wataenjoy.
Sawa. Shukrani sana, niwatakie kila la heri kwenye mchezo wenu wa kesho.
Asante.
Sawa.
Yeah, I think the Azam that we played the first round, I think it was the coach's second or third game, so he didn't have a lot of time to implement his style. So if you watch Azam now over the last 4 or 5 matches, if you watch them like they played against Yanga, the coach has really put his stamp on the team. So it's a little bit more the coach's style, philosophy, not... There are moments where the fullbacks come inside, there are moments where the wingers are wide, there are moments where the wingers are inverting and the fullbacks are going wide. So it's really how the coach wants to play, and there is a lot of differences from the first round to now, but also with mostly the same players. So the same players have the same skills. Maybe I think Sila in the first round was not available, and he comes into the lineup, gives them a different dimension with his left foot cutting inside. But yeah, it will be a different game to the first one, that's for sure, because as they have changed Azam, we have become stronger, we have become more organized in defense, we have become more better with the ball, we are able to keep possession and build up and keep our distances good with more passes, more control in matches, not allowing opponents too much shots against us. So if we can exert our game onto them, we can have the same outcome by dominating the game. But yeah, we respect them. We know it won't be easy. We're going to need the best version of Simba to be able to win this match.
Hello, Coach David. First of all, I'd like to congratulate you for the outstanding performance in the league. My question is, how do you keep the players focused and motivated?